Sana mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital kwenye moja ya stori zetu ambazo zinakuwa zimezua gumzo ndani pamoja na nje ya nchi. Na leo nakuletea hii kutoka Kampala nchini Uganda. Mama mmoja raia wa Uganda ambaye awali alijifungua watoto pacha mara mbili amekuwa gumzo nchini humo baada ya kujifungua watoto watano kwa mpigo kwa uzao wake watatu, wote wakiwa katika hali nzuri. Katika uzao wake wa kwanza alijifungua pacha wawili na aliposhika ujauzito kwa mara ya pili alijifungua pacha watatu, hivyo kuwa na watoto watano baada ya kuzaa mara mbili, na sasa ana watoto 10 baada ya kuzaa mara ya tatu. Sofiat Mutesi mwenye umri wa miaka 37 alikimbizwa katika kituo cha afya cha Ivukula baada ya kuhisi uchungu wa kujifungua na baadaye alifanikiwa kujifungua salama watoto watano. Hata hivyo, baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, wakunga waliamua kwa kushirikiana na madaktari kumkimbiza katika hospitali ya Iganga na Kavule baada ya kubainika kuwa ana ujauzito wa watoto zaidi ya mmoja. Akiwa katika hospitali ya Iganga na Kavule alifanikiwa kujifungua watoto wengine wanne. Kutokana na uzazi huo wa watoto watano, Mutesi kwa sasa ana jumla ya watoto 10 na huo ulikuwa ni uzazi wake wa tatu. Kwa mujibu wa madaktari wa kituo hicho, mwanamke huyu alifanikiwa kupata jumla ya watoto watatu wa kike na wawili wa kiume katika uzao mmoja ambao wote wana uzito wa kilo kati ya 1.3 na 1.7. Wakati Mutesi akijifungua salama watoto watano, wote wakiwa wenye afya njema, mwanamke mwingine wa Uganda, Mariam Nabatanzi Babirye, mkazi wa kijiji cha Kabimbiri wilayani Mukono, nje kidogo ya jiji la Kampala, anaendelea kushika rekodi ya Afrika ya kuzaa watoto wengi. Mariam mwenye umri wa miaka 39 mpaka sasa ana watoto 38 aliozaa katika umri wa miaka 37. Anashika nafasi ya 9 duniani kwa kuzaa watoto wengi. Babirye aliwahi kukaririwa na Daily Monitor la Uganda akisema kuwa amejifungua watoto pacha mara 6, watoto watatu kwa wakati mmoja mara 4 na watoto wanne wakati mmoja mara 3 na mtoto mmoja mara moja. Kati ya watoto hao 10 ni wasichana na 28 ni wavulana. Mkubwa ana umri wa miaka 25 huku mdogo akiwa na miaka 2 na miezi 10. Mwanamke huyo anasema aliolewa mwaka 1993 akiwa na miaka 12 huku mumewe akiwa na umri wa miaka 40. Mwaka 1994 wakati Babirye akiwa na umri wa miaka 13 alijifungua watoto pacha. Miaka miwili baadaye alijifungua watoto watatu na mwaka mmoja na miezi 7 baadaye alijifungua watoto wanne kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, anayeshika rekodi ya kuzaa watoto wengi duniani ni Feodor Vasiliev mwenye umri wa miaka 27, Mrusi aliyezaa watoto 69, akifuatiwa na Rosa Gravata wa Italia aliyezaa watoto 62 na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Yakov Kirillov aliyejifungua watoto 57. Kwa mujibu wa kitabu cha kumbukumbu cha Guinness World Records, Nadia Suleiman wa California ndiye anayeweka rekodi ya kujifungua watoto wanane kwa wakati mmoja Januari 26 mwaka 2009. Hayo ndiyo yaliyotokea huko Uganda yakifananishwa na kesi zinazofanana na hizo kwenye mataifa mbalimbali duniani. Kwa habari kali na motomoto, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe ili upate habari hizi zote kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.